Jubilei Iringa. Katika jimbo zima la Iringa tunazunguka na huu msalaba na kuadhimisha misa hii ya kutukuzwa kwa msalaba, tukiyatafakari maneno ambayo ni maneno yanayotukumbusha wema wa Mungu tangu somo la kwanza, somo la pili na hata Injili. Ni neno la Mungu linalotukumbusha juu ya wema wa Mungu. Na Yesu Kristo ndio ameeleza alipokuwa katika mazungumzo yake na huyu Mfarisayo aliyeitwa Nikodemo kwamba Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtuma mwanaye ili aje ulimwenguni kuukomboa ulimwengu, na kwamba kila anayemwamini huyo mwana anakuwa na uzima wa milele. Na Yesu akasisitiza kwamba mwana wa Mungu hakuja ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu bali kuukomboa. Kwa hivyo ni maneno yanayoonyesha wema mkubwa wa Mungu kwamba Mungu sio hakimu. Mungu alituumba, anatukomboa na anatuongoza. Ni maneno ambayo yanafuta kile ambacho katika Agano la Kale kilisikitisha sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya 6 na kuendelea, sura ya 6 hasa sura ya 6 aya ya 5 na ya 6 zina maneno yanayosikitisha sana. Zinasema hizo aya kwamba Mungu alisikitika na alijilaumu kwa nini alimuumba mwanadamu, kwa sababu aliona mwanadamu kila anachowaza ni dhambi, kila anachotenda ni dhambi. Kwa hivyo akagairi kwa nini alimuumba mwanadamu. Sasa hayo maneno kwa kweli hayafanani na Mungu, yanaonyesha kama vile Mungu ni mkatili, kama vile Mungu hajui baadaye kutakuwa na nini. Amefika mahali amejilaumu kwa nini alimuumba mwanadamu. Hilo sio neno jema. Kwa hivyo Yesu anaposema Mungu ameupenda sana ulimwengu na amemtuma mwanaye aje aukomboe, amemtuma mwanaye asije kuwa hakimu bali awe mkombozi, ni maneno yanayofuta hiyo kauli iliyoandikwa mwanzoni, kuonyesha kwamba Mungu ni mwema, na Zaburi inasema Mungu ni mwema kila wakati. Sasa katika jubilei yetu ya miaka 125 kwa kweli tunaadhimisha habari njema ya uinjilishaji, yaani tunaadhimisha miaka 125 ya wema wa Mungu kati yetu. Lakini huu wema wa Mungu una vielelezo vingi sana. Kielezo kikubwa kabisa cha wema wa Mungu ni tendo la Yesu kuteswa na kufa hapo msalabani. Hicho ni kielezo kikubwa kabisa cha wema wa Mungu. Na msalaba umebaki kuwa ndio kielezo kikubwa cha kutangaza Injili, uinjilishaji, ambao uinjilishaji manake kutangaza habari njema. Na habari njema manake wema wa Mungu. Ndio hiyo habari njema inasema Mungu ameupenda ulimwengu. Mungu sio hakimu, Mungu amekuja kutukomboa. Tunachohitajika sisi tuwe na imani. Kila anayemwamini mwana wa Mungu huyu anapata uzima wa milele. Kwa hivyo msalaba ni kielezo cha wema wa Mungu, ni kielezo cha uzima wa milele, kwamba yule adui wa kale, adui mkubwa kabisa ambaye ni dhambi, ameshindwa hapo, dhambi imeondolewa. Na kwa sababu dhambi ilileta mateso, mateso Yesu hapo ameyashiriki, ameyapatia maana. Si kwamba Yesu ameondoa mateso yetu, mateso yetu yatabaki, lakini sasa yana maana kubwa. Ndio maana Yesu anateseka pale. Yesu ambaye ni Mungu kweli, ni mtu kweli. Na kwamba dhambi imeleta sio tu mateso, bali imeleta kifo pia. Kifo hapa kinashindwa sasa, kwamba Yesu ameshinda mauti kwa yeye mwenyewe kufa. Na alikufa Yesu kwa kusema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa hivyo kuanzia hapo Yesu anaonyesha kwamba kumbe kifo kimepewa maana ya kwenda kwa Mungu, kurudi kwenye mikono salama iliyotuumba. Sisi tuliumbwa kwa mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Na jambo kubwa kuliko yote katika maisha yetu, tunapomfahamu Yesu, tukimwamini na kumsikiliza vizuri katika mafundisho yake na tukayaishi, mwishoni kabisa Tutazisalimisha roho zetu mikononi mwa Mungu kama alivyofanya yeye. Ameteseka, ameshiriki mateso yetu kwa kusulubiwa msalabani. Kwa hiyo hajafuta mateso, ila mateso yetu sasa yamekuwa na maana. Maana ya mateso yetu ni nini? Kwamba kumwamini Yesu hakuondoi ubinadamu wetu, na ndio kauli mbiu ya jubilei yetu inaanza na maneno imani. Kuwa na imani hakuondoi ubinadamu wetu, na kielezo kikubwa cha ubinadamu wetu sisi ni mateso, ni kuishi maisha ya mateso. Kwa hiyo mateso yetu sasa yanakuwa na maana pale ambapo tunayapokea na kuona kwamba yanashiriki katika mateso ya Yesu. Pale ambapo mateso ya Yesu yamepungua, sisi yamekuja mateso yetu. Kwa hiyo unapoishi katika mateso, katika mahangaiko, ndio maisha yenyewe. Kumbuka kwamba mahangaiko yako na mateso yako katika imani yako inakwambia unashiriki mateso ya Yesu aliyeukomboa ulimwengu kwa kuteseka pale msalabani. Kwa hivyo mateso ulionayo wewe sio adhabu ambayo Mungu amekupa, ni sehemu ya ubinadamu wako ambao huwezi kuikana wala huwezi kuikwepa. Ila tu sasa hayo mateso, huo ubinadamu wako umepewa maana ya kushiriki kile ambacho Yesu amekifanya pale msalabani. Mafundisho yote ya Yesu yanatuelekeza sisi tuwe na imani. Ndio maana tunaposema Jubilei Iringa tunaanza na kutaja fadhila ya imani, ambayo imani maana yake ni kusadiki mafundisho yote ya Yesu Kristo ambayo kanisa linayafundisha. Na hivi tunamuomba Mwenyezi Mungu atie moyoni mwetu nuru ya imani. Imani ndiyo inayoshikilia uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika msalaba tumesema tunauona wema wa Mungu, na imani ni fadhila mojawapo kati ya fadhila za Kikristo, na fadhila maana yake ni mazoea ya kutenda mema. Kwa hivi tunapoingia kwenye fadhila hiyo kuu ya Kikristo ya imani, maana yake tunaingizwa kwenye tabia ya kimungu ya kutenda mema, kwa sababu fadhila maana yake ni ile hali ya kuzoea kutenda mema. Sasa mema tunayoyatenda kama Wakristo hatutendi kwa sababu ya kutaka kuridhisha nafsi zetu. Tunatenda wema kwa sababu ni sehemu ya umungu iliyo ndani yetu. Hatutendi mema kwa mazoea ya kusema tutende mema ili roho yangu ifurahi, bali tunatenda mema kwa sababu ni tabia ya Mungu na sisi tumeshaingia kwenye hiyo tabia ya Mungu kwa sababu tumebatizwa. Na hapo sasa katika msalaba hatuioni tu hiyo imani ambayo inayaeleza mateso yetu na kuyapa maana, ambayo inatuingiza katika tabia ya kimungu ya kuwa wema, hizo fadhila kuu za Kikristo. Tunayaona pia matumaini katika msalaba. Matumaini maana yake nini? Tunaposali sala ya matumaini ndio tunaweza kuelewa vizuri maana yake nini matumaini. Kwamba tunatumainia mambo matatu. Jambo la kwanza linalotuingiza kwenye matumaini, tunaloamini kwamba tunalipata katika kumtumainia Yesu, kwanza, maondoleo ya dhambi zetu. Na Yesu amekufa hapo msalabani ili kuziondoa dhambi. Na katika mafundisho yake pale msalabani alituombea msamaha wa dhambi, akasema, Baba, uwasamehe dhambi zao kwa sababu hawajui watendalo. Kwa hivi sisi Yesu ametuonea huruma, huruma yake ndio inaonyesha kwamba hawa hawajui wanalolitenda, lazima tuwaombee msamaha. Ametuombea msamaha kwa Mungu Baba. Ndio fadhila ya matumaini. Jambo la kwanza tunatumaini kwamba tutapata maondoleo ya dhambi. Sasa hayo maondoleo ya dhambi tunayapata kwa sababu ya kumwamini Yesu katika mafundisho yake. Tunapata ondoleo la dhambi. Ndio jambo kubwa tunaloondolewa sasa katika maisha yetu, kwa sababu yale mateso tuliyosema hayaondoki, ila yanapewa maana ya ukombozi. Kumbe dhambi inaondolewa sasa, dhambi inaondolewa. Hilo ndio jambo la kwanza. Katika matumaini tunasema tunapata maondoleo ya dhambi zetu, halafu tunapata neema ya Mungu hapa duniani. Kwa hivyo Yesu anafanya kazi ya kutuletea neema ya Mungu. Ndio maana unaona yeye mwenyewe pale msalabani alisali. Tunasema neema ya Mungu tunaipata kwa kushiriki, kwa kusali na kwa kushiriki sakramenti. Hapa katika msalaba tunamuona Yesu ambaye anasali.
Sali Zaburi ya 22, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni sala aliyosali Yesu. Hata aliposema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, ni Zaburi amesali kwamba ili tupate neema za Mungu tunahitaji kusali, na hatuwezi kuishi Ukristo wetu bila neema za Mungu, kwa sababu neema za Mungu ni uwepo wa Mungu na ndani ya roho zetu. Kwa hivyo hapa katika msalaba tunaona matumaini kwamba Yesu anatufundisha jinsi ya kupata neema za Mungu, jinsi ya kusikia uwepo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku hadi pale mwishoni tutakapozikabidhi roho zetu mikononi mwa Mungu katika maisha ya sala. Lakini katika maisha ya sala tunamuona pia Yesu hapo ambaye anasali sala kubwa kabisa ya adhimisho la misa takatifu. Anamtolea Mungu sadaka. Katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, hasa ya mafundisho ya ubatizo, mafundisho ya komunio ya kwanza, mafundisho ya kipaimara, tunaambiwa misa takatifu ni sadaka ya kweli ya Agano Jipya, ambapo Yesu Kristo kwa mikono ya padre anamtolea Mungu nini? Sadaka, kama alivyofanya wapi? Kalvarini, juu ya msalaba. Kwa hivyo Yesu hapo ndio aliadhimisha misa yake, anamtolea Mungu sadaka hapo Kalvarini. Kwa hivi tunaona neema ya Mungu katika sakramenti. Hapo kuna sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Yesu katika karamu ya mwisho ile Alhamisi jioni alisema, twaeni mle huu mwili wangu, twaeni mnywe damu yangu. Kimsingi alikuwa amefanya hilo tendo kabla ya wakati. Alitanguliza kifo chake aliposema huu mwili wangu, hii damu yangu. Alikuwa anatanguliza tendo la hapo msalabani. Ndio maana unaona kwamba hata katika desturi za kanisa siku ile Alhamisi jioni tukishatoka kwenye ile misa tumeshiriki Ekaristi, ndipo ambapo mfungo unaanza wa siku ya kwanza kuu ya Pasaka, hiyo Ijumaa. Hatuli hata nyama, kwa sababu hapo Yesu ameshatanguliza kifo chake msalabani, kwamba tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu. Hatutakiwi tena kula nyama nyingine, kwa sababu Yesu ndiye mwana kondoo aliyechinjwa. Kwa hivyo hapa tunaona sakramenti zinazotuletea neema. Na alipochomwa ubavuni hapo ikatoka maji, damu, maji, sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya ubatizo, sakramenti zote za kanisa zinajionyesha katika tendo la Yesu msalabani. Lakini pia katika hayo matumaini tunaposali tumesema mambo matatu. La kwanza kupata maondoleo ya dhambi, pili kupata neema za Mungu hapa duniani, na tatu kuingia kwenye heri ya milele wapi? Mbinguni. Na Yesu hapo ndipo alipofundisha, alimwambia yule mhalifu ambaye Yesu tayari ameshamuondolea, amemwombea msamaha kwamba wasamehe Baba, hawajui watendalo. Na yule alipojua kwamba kweli yeye ni mwenye makosa, alimwambia Yesu, alimwambia yule mwenzie, mimi na wewe tumefanya dhambi, sisi ni wahalifu na ni halali yetu kuwepo hapa. Lakini Yesu hakufanya lolote lililo baya. Alafu akamwambia Yesu, usinisahau utakapoingia katika ufalme wako. Maana yake usinisahau utakapoingia katika heri ya milele mbinguni. Na Yesu anamwambia leo hii utakuwa pamoja nami mbinguni. Hapo tayari tumeona katika ni matumaini yetu. Katika msalaba tunaona Yesu anayezifungua mbingu, kwamba anatupa msamaha wa dhambi ili tupate neema za Mungu hapa duniani, lakini hatimaye tuingie mbinguni tukapate heri za milele mbinguni. Hiyo ndio fadhila ya pili kuu ya Kikristo ya matumaini ambayo katika mwaka huu wa Jubilei tumeitafakari. Na fadhila ya tatu ndiyo mapendo. Na katika sala ya mapendo pia tunamuomba Mungu kwamba awashe mioyo yetu moto wa mapendo, tumpende Mungu na tuwapende wenzetu. Tunasema, Mungu wangu nakupenda kuliko vyote, maana wewe ni baba yangu mwema na Mungu mwenye kupendeza, kwa ajili yako nawapenda na wenzangu. Sasa hapo katika msalaba tunaona huo upendo mkubwa wa Mungu, kwamba sisi tunashindwaje kumpenda Mungu wakati yeye ametupenda kwa kufa kifo hicho cha mateso makali, tena kifo cha aibu hapo kwa ajili ya kutupenda sisi. Kwa nini sisi tusimpende yeye? Tunashindwaje kuwapenda wenzetu wakati Yesu kafanya tendo kubwa la kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu, kuteseka kwa ajili ya kila mmoja wetu? Sasa kila mmoja wetu huyo, kwa nini mimi nisimpende? Kwa nini mimi nishindwe kumpenda mwingine wakati Yesu kishampenda kwa Mateso na kifo chake. Kwa hivyo hapo tunaiona fadhila ya mapendo. Mungu aliyetupenda sisi na anatufundisha jinsi ya kupenda wengine. Ndio maana alisema hakuna upendo mkubwa zaidi ya huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili ya watu wengine. Ndio upendo mkubwa ambao Yesu ametuonyesha na sisi tunatakiwa kuishi. Kwa hiyo katika msalaba hapo tunaziona fadhila zote kuu tatu za Kikristo, ambayo ni mazoea ya kutenda mema, ni tabia ya Mungu ambayo sisi tunaitwa tuiishi, na fadhila nyingine zile ambazo tunasema zilizo msingi wa maisha ya Kikristo, fadhila kama haki, kiasi, uhodari, hizo zote ni fadhila za kimungu, tunasema za msingi wa maisha bora ya Kikristo. Zote tunaziona kwa kweli katika msalaba. Sasa ndio hapo tunapoelewa kwamba kumbe Wakristo wa Katoliki wa kwanza waliofika hapa jimboni kwetu miaka 125 iliyopita, alama ya kwanza kwamba wamefika pale Tosamaganga, waliusimika msalaba. Na ndio maana msalaba huo sasa umekuwa kielezo kikubwa. Tulianza nao Tosamaganga, tumezunguka jimbo zima, na sasa tumebakiza siku chache kuhitimisha ili tuadhimishe jubilei, kwa sababu msalaba ndio kielezo kikubwa cha uinjilishaji. Sisi Wakristo tukishauona msalaba tunajua hapa ndipo imani yetu inapojieleza. Msalaba umekuwa ni kielezo kikubwa. Hatutakiwi kuona sisi aibu kutembeza na kukimbia na msalaba huko pote. Hatutakiwi kuona aibu kuvaa msalaba. Hatutakiwi kuona aibu kufanya ishara msalaba. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwako kwamba wewe leo umeupokea msalaba huu kwa shangwe kubwa na kwa furaha kubwa, umeonyesha imani yako na kwa kuimba na kwa kucheza na kuja nao mpaka hapa, alafu saa hizi tukienda nyumbani kwako tunakuta huna hata msalaba, hata picha ya msalaba huna. Hiyo itakuwa aibu sana. Sasa haina maana wewe ukimbize msalaba huku na kule, alafu nyumbani kwako huna msalaba. Hivi kuna mtu kweli nyumbani kwake hana picha ya msalaba, hata msalaba tu hakuna? Sasa kama huna hata picha ya msalaba, sanamu ya msalaba umeweka ya nani sasa? Ama umeweka picha ya nani, ya Diamond au ya Zuchu? Msalaba hicho ndio kielezo cha kwanza cha Ukristo. Ukiona mahali kuna msalaba, unajua hapa tuko kwenye nyumba ya Mungu. Ukiingia kwa Mkristo, na mwaka huu ni mwaka wa jubilei ya jumuiya ndogo ndogo, ingefaa kabisa baba paroko kwenye jumuiya zako zote uhakikishe wanahamasishana kila nyumba iwe na msalaba, na tena msalaba wenye sanamu ya Yesu na wenye vielelezo vyote vya msalaba wa Yesu, kuanzia pale juu palipoandikwa INRI, mashtaka yale, Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Msalaba uwe na taji la miiba, sanamu ya Yesu iwe na taji la miiba, maana waliosulubiwa msalabani ni wengi, lakini mwenye taji la miiba alikuwa Yesu peke yake. Kwamba msalaba uwe na alama ya kovu la ubavuni, Yesu peke yake ndio alitobolewa ubavuni, na alama nyingine zote zilizobaki. Hapo ndio tunasema huu msalaba wa Kikristo, tena wa kanisa Katoliki. Tuwe na alama hizo za Kikristo ambazo zinaeleza imani yetu, zinaeleza fadhila za kimungu. Yesu ameshinda kifo hapo msalabani, na sisi pamoja na mahangaiko yetu yote tulionayo, mwisho wa mwisho lazima tutakufa. Na kwa kweli lengo la Ukristo, lengo la Yesu kufa msalabani ni kutufanya sisi tufe kifo chema. Yaani Ukristo yote tunayoyafanya katika maadhimisho yetu ya Kikristo yanalenga kwenye kifo chema, kwamba Mkristo ufe vema. Maana yake useme Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sio unakufa unasema sasa nyumba yangu atarithi nani? Kuna mtu nilikuwa namdai hajaleta hela, na wewe unajua kabisa unakufa. Lazima usali, na kama hujazoea kusali, unapokufa hutasali kwa sababu hujazoea, huna hayo mazoea, huna hiyo fadhila ya kutenda mema. Na kusali ni kielezo cha kutenda mema, kama unaukaribisha wema wa Mungu moyoni mwako, na hutaweza kukwepa kifo. Kifo kipo, lakini hicho kifo kimepewa maana na kifo cha Yesu Kristo msalabani. Kwa hivyo lazima uishi hiyo maana. Huwezi kukwepa kifo, utakufa tu. Kuna mtu mmoja alitembelewa na malaika, akamkaribisha malaika nyumbani kwake.
Malaika alikuwa na umbo la kibinadamu. Sasa alivyokaribisha akasema, samahani, mimi nakukaribisha lakini sikufahamu vizuri, ila sura yako naona ni sura ya mtu wa Mungu hivi. Yule akasema, kweli mimi ni mjumbe wa Mungu, mimi ni malaika, nimekuja kwako, nimeambiwa na Mungu nije nikupe ujumbe kwamba leo hii Mungu anahitaji roho yako. Siku yako ya kuondoka duniani imefanya nini? Imefika. Akasema, sasa mimi nitaaminije? Akasema, kama uamini. Akachukua karatasi na orodha ya majina, akaona majina ya kweli watu ambao tayari washakufa juzi juzi, wengine jana, wote hawa unaona hawa watishawapitia. Sasa jina lililobaki linalofuata la kwako, na wengine hao huku chini unaona majina watachukuliwa baadaye, wewe leo ndio zamu yako imefika. Kwa hiyo huyu mtu akili yake ikafanya kazi haraka haraka, akamkaribisha vizuri yule mgeni, akampikia chakula vizuri, akamletea pale na kinywaji akamletea kinywaji, sio maji ya kunywa, maana yake kinywaji kile maana kuna vinywaji vingine maarufu ukimwaga hivyo ugomvi mkubwa, wanasema nani kamwaga pombe yangu. Sasa amemkaribisha kinywaji, wakanywa wakafurahi. Yule malaika akagusika sana na tendo la wema. Sasa wakati yule malaika ametoka kidogo kwenda kunawa mikono, huyu akafanya kitu fulani, akatoa lile jina lake pale kwenye ile zamu yake akaliweka chini. Yule malaika alipokuja akasema, katika watu wote niliowatembelea wewe ni mwema sana. Sasa umenifanya nibadilishe mawazo, badala ya kuchukua roho yako kadiri ya namba hapa, naanzia huku chini. Na yeye alikuwa jina lake kaweka chini. Sasa hapo maana yake ni kwamba huwezi kukwepa, wewe usikwepe kifo, tayarisha kifo chema. Hilo ndio jambo linalotakiwa kulifanya. Huwezi kukwepa kifo, kitakuja. Tayarisha kifo chema, na unakitayarisha kifo chema kila siku asubuhi unapofanya ishara ya msalaba, ukamwambia Mungu, siku mpya ni mwabudu Mungu wangu, pokee wewe umekuwa kunilinda na kadhalika.
Inaanza. Mungu kwanza, kwa usiku kwangu daima, kwa amani.
Wewe unatayarisha kifo chema na baadaye tena unasali sala ya nia njema, nia na kusudi kumheshimu, najiunga na imani na mkombozi msalabani.
Langu Mungu wangu, kwa imani msalabani.
Hapo wewe unatayarisha kifo chema. Na usiku hivyo hivyo sasa umemaliza shughuli zote, sasa unalala. Sasa siku kwako Mungu, moyo wangu upumzike, mema mengi ninashindwa.
Inakwisha, napandisha wa shukrani kwa amani, umenijalia kulipa.
Hivi wewe unaweza kulipa kweli fidia ya Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako? Huwezi. Ulichobaki ni kumshukuru, kuishi maisha yako ya imani. Tayarisha kifo chema. Ndio Yesu anapotuambia hapa, Baba, mikononi mwako naiweka Kwa hiyo ndugu zangu, tunapouona msalaba tunaona wema wa Mungu, lakini tunafundishwa na kati ya mafundisho hayo yote kwamba sisi siku moja tutakufa, lakini kifo chetu kiwe kifo chema.
Roho yangu.
Yesu hapo ameongea vizuri kwa yule mtu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami mbinguni. Ndio hicho anachotutayarisha Yesu, kifo chema. Siku ya mwisho Yesu atakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami mbinguni. Hivyo ndugu zangu, jubilei hii tukumbushe na tukeshe na msalaba huu tukijua kabisa kwamba ni wema wa Mungu. Tuone fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kielelezo cha unyenyekevu mkubwa ambao Yesu Mungu mwenyewe amekuwa nao, na anatufundisha sisi tuwe wanyenyekevu, tuishi mafundisho yake, tutumainie yale yote ambayo yeye ametuahidi na tuishi amri yake mapema. Hapo tutakuwa tumetayarisha kifo chema, na kifo cha Yesu msalabani kitaendelea kuwa na maana kubwa. Tusibatilishe kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, tuendelee kukitukuza. Ndio maana kanisa limetupatia walau siku moja kwa mwaka, kila mwaka tarehe 15 mwezi wa 4 mwezi wa 9 ni sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba, ili tuone kwamba msalaba ambao ulikuwa